Yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama. Yo, mama. Tumekusahau. Unapoona tunakupaka mafuta hapa ndio mwisho mama. Nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine. Yeah, yeah, Jeni, yeah, Jeni mama. Yo, Jeni. Yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama. Yo, mama. Tumekusahau. Unapoona tunakupaka mafuta hapa ndio mwisho mama. Nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine. Yeah, yeah, Jeni, yeah, Jeni mama. Yo, Jeni. Yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama. Yo, mama. Tumekusahau. Unapoona tunakupaka mafuta hapa ndio mwisho mama. Nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine. Yeah, yeah, Jeni, yeah, Jeni mama. Yo, Jeni. Yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama. Yo, mama. Tumekusahau. Unapoona tunakupaka mafuta hapa ndio mwisho mama. Nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine. Yeah, yeah, Jeni, yeah, Jeni mama. Yo, Jeni. Yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama. Yo, mama. Tumekusahau. Unapoona tunakupaka mafuta hapa ndio mwisho mama. Nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine. Yeah, yeah, Jeni, yeah, Jeni mama. Yo, Jeni. Yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama. Yo, mama. Tumekusahau. Unapoona tunakupaka mafuta hapa ndio mwisho mama. Nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine. Yeah, yeah, Jeni, yeah, Jeni mama. Yo, Jeni. Yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama. Yo, mama. Tumekusahau. Unapoona tunakupaka mafuta hapa ndio mwisho mama. Nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine. Yeah, yeah, Jeni, yeah, Jeni mama. Yo, Jeni. Yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama. Yo, mama. Tumekusahau. Unapoona tunakupaka mafuta hapa ndio mwisho mama. Nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine. Yeah, yeah, Jeni, yeah, Jeni mama. Yo, Jeni, yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama. Yo, mama. Tumekusahau. Unapoona tunakupaka mafuta hapa ndio mwisho mama. Nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine. Yeah, yeah, Jeni, yeah, Jeni mama. Yo, Jeni. Yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni, wetuacha.
Yo Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo Jeni mama. Yo mama. Tumekusahau. Unapona tunakupaka mafuta hapa.
Ndio mwisho mama, nenda salama, nenda salama mwanangu.
Yo Jeni, yo Jeni wetuacha. Yo Jeni, Jeni mwanangu.
Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine.
Yo, yo Jeni mama. Yo mama. Tumekusahau. Unapona tunakupaka mafuta hapa.
Jeni mama, ndio mwisho mama, nenda salama, nenda salama mwanangu.
Yo, yo Jeni, yo Jeni, yo Jeni wetuacha.
Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine.
Yo Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo Jeni mama. Yo mama. Tumekusahau. Unapona tunakupaka mafuta hapa.
Ndio mwisho mama, nenda salama, nenda salama mwanangu. Mungu akupokee, Mungu akuweke mahali pema na ndugu zako wapo wengine.
Yeah, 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 Jeni mama. Yo, yo, Jeni, yo, Jeni, yo, Jeni wetuacha. Yo, Jeni, Jeni mwanangu. Yo, yo, Jeni mama.
Asante kwa sababu wema wako.
Yo, mama.
Tunaenda kuadhimisha jina lako sasa wakati huu
Tumekusahau. Unapona tunakupaka mafuta hapa.
Ndio mwisho mama, nenda salama, nenda salama mwanangu.
tunapofanya ibada hii ya kumsindikiza ndugu yetu. Jua Mungu unaona ndani ya moyo wa kila mmoja. Hivyo ninakuja kinyume na yule adui shetani anayeweza kuleta mshtuko wa moyo asipate nafasi kwa jina la Yesu. Ninaharibu falme zote na anga lote la shetani nalishusha chini na kusimamisha Mungu katika anga. Kasimame kwa ajili ya kazi hii. Tunapomsindikiza ndugu yetu kwenye nyumba ya milele, tunaomba Mungu malaika wako washuke na utukufu wa Mungu kashuke, uwepo wa Mungu na nguvu yako Bwana ikaufunike mwili huu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na waweka mikononi mwako watumishi wa Mungu wote na watu wote waliokusanyika na ndugu wote. Bwana uwalinde tunapoifanya kazi hii na ibada hii ikafanyike chini ya mkono wako Bwana. Na alika nguvu na uweza na malaika washuke mahali hapa watuhudumie sasa. Ni wakati wako Mungu wa kufanya kazi pamoja na sisi wanao. Tunaomba ushirikiano wa mbinguni ukashirikiane nasi katika ibada hii takatifu. Uibariki Bwana, ikakubarike na ikapate kibali machoni pako Baba. Ninaomba kwa machache kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Wote tuseme amen. Amen.
Yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Yesu nasimama.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Ni mapambazuko mema ambayo umeturuhusu sisi tulio hai tuyaone, ili tuweze kushiriki katika ibada ya kumsindikiza mpendwa wetu, ndugu yetu, mwanetu, mwananzengo mwenzetu. Ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, na zaidi ya yote kwa siku ambazo umemkirimia mtumishi wako kuishi katika dunia hii. Sisi tukiwa mahali hapa, ye Bwana, tuna majonzi, ila tunajua wewe ni mwema, mfalme wa amani, ambaye waweza kutufuta machozi yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili na asante kwa sababu u mwaminifu katika maisha yetu. Ninaweka mikononi mwako programu zote katika ibada ya siku ya leo. Namweka mikononi mwako mhubiri, namweka mikononi mwako kiongozi wa utaratibu, wazazi na ndugu wa aina zote. Bwana, naomba amani yako ndio kuonekana juu yao katika mioyo yao, kawasimamisha wakajua ya kwamba hii ni njia ambayo kila mmoja anapita, na kama huyo ametutangulia, tukaiangalie mioyo yetu pia. Asante kwa sababu kusanyiko hili litakuwa ni jema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa Mungu kwa ajili ya kila jambo, uonekane na ukatawale na ukatende. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru.
Zimbe tena zalivyo
Alivyotupenda mbele
Mbinguni,
Mbinguni tuonane milele.
Tuonane,
Tuonane bandarini kule. Tuonane kule. Upozwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie
kwa damu, vya Yesu,
vya Yesu mbinguni milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hata sasa ufurahia
damu yake,
damu yake mapenzi yale, je kwake tukifikiria kutofarakana milele.
kwake,
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane
Bandarini kule, twende mbele kwa jina lake, hata aje Mwokozi yule, atatukaribisha kwake, tutawale naye milele. Tuonane bandarini kule, sauti zetu tuinue, kumsifu.
Tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Twakuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa bahari mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa Nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, atanipisha pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, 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 nitamjua kwa alama za misumari.
Asante sana waimbaji. Tatumia kutambulisha watu wachache kwa sababu ya muda. Nianze na wageni kutoka Geita ambako marehemu alikokuwa anakaa, lakini si kwamba niache kwanza askofu pamoja na kabineti yake. Wale wageni tuliotoka Geita mnaweza mkapunga mikono tuwafahamu. Wabariki sana, tunatambua uwepo wenu. Lakini pia nitambue wageni kutoka Chato ambako mme wa marehemu anakofanyia kazi, na wanaweza wakasimama wakatupungia mkono tukafurahi pamoja na. Asante sana wageni ndugu zetu kutoka Chato, Mungu awabariki. Na nitambue pia uwepo sasa wa watumishi wa Mungu wakiongozwa na Askofu Eliudi kutoka Geita. Ni ombe tu askofu, unaweza ukachukua maiki kazungumza kwa uchache. Askofu
Kwa majina yangu naitwa Eliudi Chrysant Rushungela, ni askofu wa makanisa ya Tikom Pentecost Upendo wa Yesu Tanzania, na kanisa letu liko Geita, ndiko nako hudumu, lakini ni kiongozi pia anayeangalia makanisa hayo Tanzania nzima. Tuna makanisa mengi, na kwa neema ya Kristo mimi nimekuwa ni mwangalizi wa makanisa hayo. Sasa Jenipher alikuwa ni shemeji yangu, na tangu alipokuja nyumbani tumekuwa naye vizuri, lakini ndio hivyo, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, na katika maisha yake amekuwa kama mfano, na sisi pia tumejifunza mambo mengi ya kimungu. Leo nikiwa na tafakari kwa habari ya maisha yake, nikakumbushwa historia ya Lazaro. Kwenye historia ya Biblia mnakumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Lazaro alikufa, alafu Yesu akaenda akamfufua. Sasa tangu niishi miaka niliyozaliwa mpaka leo sijawahi kukutana na Lazaro. Sasa nikawa na tafakari, Yesu alipomfufua Lazaro ilikuwaje? Historia ikatuambia Lazaro licha kwamba Yesu alimfufua ila alikufa tena. Bwana akawa ananiambia kwamba ukomo wa safari ya maisha ya kimwili ni kifo. Kwa hiyo inaweza ikafika lini, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Lakini kila mmoja ambaye anaishi, hata ukiwa unaumwa ukaombewa ukapona, hata ukiwa umekufa ukaombewa ukafufuka. Mimi nimeombea watu kama watatu na hajafufuka hata mmoja, ila naamini siku moja atafufuka. Lakini Bwana ananitia moyo, ananiambia hata akifufuka itakuwa ni kwa kusudi watu wajengwe imani zao, niwafundishe. Lakini ukomo wa safari ya maisha ya mwili ni kifo. Maisha ya kiroho ni uzima wa milele. Mungu akawa ananipa mambo kama mawili ambayo yamenifundisha. Jana wakati tunamtoa mochwari, tulipomuingiza kwenye gari, mvua ikaanza kunyesha. Sasa tukajiuliza, mwezi wa 7 mvua Geita hatujawahi kuiona. Bwana akawa ananitia moyo, ananiambia Jenipher amepambana vya kutosha na Mungu amemsikia na ameenda salama. Nikasikia ndani ya moyo wangu nikapata amani. Na leo pia Bwana akanidhihirisha. Unajua niko katika msiba, lakini nasikia amani na nasikia nguvu ndani mwangu kwa sababu mambo yote Mungu amehusika. Bwana asifiwe sana. Niko na mke wangu, naomba usimame wakuone licha kwamba tuko msibani. Lakini niko na Pastor Fred ambaye anahudumu kanisa la Katoro, lakini niko na Pastor Matias ambaye anahudumu kanisa la nyumbani hapo Geita. Lakini nimepatana pia na Pastor Emma, japo yeye ni fundi mitambo. Nyosha mkono mheshimiwa wakuone, naye pia nimeambatana naye. Kwa hiyo Mungu abariki sana, na ninawapa pole watu wa Sengerema na familia nzima kwa ujumla, lakini yote ni mema na tunayapokea kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana ya muda. Wakati huu tutaingia kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio faraja yetu kuu hasa. Tunafarijiwa sana tunaposikia maneno ya Mungu. Nami bila kupoteza muda nimuombe tena askofu asimame aombe na atuletee mhubiri wa neno la Mungu. Karibu sana askofu.
Kwa ajili ya yule anayeenda kutulisha neno wakati huu. Baba, karibu.
Tutulie na tuombe. Ninakuinua Bwana Yesu, ninakutukuza mfalme wa uzima, ambaye umependa kuonekana kwa dhahiri mahali hapa. Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu mapenzi yako yametimia mahali hapa. Mungu wetu na rafiki yetu mpendwa Yesu, naomba usimame kwa niaba ya mhubiri atakayesimama mahali hapa. Neno litakalotoka katika kinywa cha mtumishi wako litusaidie katika roho zetu sisi ambao tumegubikwa na majonzi makubwa. Naomba Bwana tufarijiwe na neno lako Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bariki yeyote yule aliyeko mahali hapa katika majonzi makubwa yanayoendelea kutusibu, upate kutusaidia na upate kutubariki. Utupangushe machozi ambayo tunalia kwa sasa hivi, na zaidi ya yote utujengee matumaini, ili tuweze kuwa na matumaini kwamba hata sisi njia ni hii hii na hatimaye tutakutana naye. Mungu, bariki mhubiri huyu ambaye atasimama mahali hapa kutusaidia. Yeye awe chombo na wewe utumike katikati yake, ili tutakapomwangalia yeye tukuone wewe ukitenda miujiza ya kutubariki na kutusaidia katika maisha yetu. Baba, sisi hatuna hili wala lile, tunakutegemea wewe. Roho Mtakatifu wako atuhudumie. Mungu wetu na rafiki yetu mpendwa Yesu, hatuna mwingine wa kukimbilia isipokuwa ni wewe Bwana. Baba, tuangalie na majonzi tulio nayo sasa. Tunahitaji faraja inayotoka kwako Bwana, ili tuendelee kulitukuza jina lako na kulisifu, ili tuendelee kukuona wewe ukitenda miujiza katikati yetu, ukitujengea matumaini ya kweli. Baba, asante Mungu wetu na rafiki yetu. Naamini kabisa utaendelea kutusaidia sisi ambao tumebaki. Utaendelea kutubariki moja siku kwa siku, saa kwa saa. Mungu, uwe pamoja nasi. Ninayo mengi ya kusema, lakini udhaifu wa mwili unanizuia. Naomba uwe pamoja nasi kwa haya machache. Mengi tunayategemea yapatikane kutoka kwako, kwa sababu tunakuomba kwa kukuamini katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa hiyo ni vizuri unifahamu, nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu. Nitaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hola yaseba. Salamu alaikum. Amina. Mungu awabariki. Tuko hapa kwa kazi moja, kuaga mwili wa ndugu yetu na kuelekea kwenda kupumzisha kwenye nyumba ya milele. Lakini tuliopo hapa, Mungu ametupa advantage ya kutukusanya mahali hapa ili tukumbushane yapasayo. Kila mwanadamu atafikia siku moja utaondoka, lakini kabla hujaondoka lazima tuseme kusudi la Mungu. Na asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza kujua upendo wa Mungu kwa mtu. Unaweza ukawa huko mahali hapa hujui thamani ulio nayo mbele za Mungu. Kwa hiyo tuko hapa kukumbushana, hatuhubiriani, tunakumbushana jukumu lako ujue Upendo wa Mungu kwako ni upi? Tutakwenda kuanza na kutoka katika Mwanzo ile sura ya 2, tutaanza na ule mstari wa 7 kwanza. Neno la Mungu linasema, sura ya 2, unayenifuatilia, tutaanzia ule mstari wa 7. Bwana akamfanya mtu, nitarudia. Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tunaanza kuona uumbaji wa Mungu. Mungu alipokusudia kuumba mtu, alifinyanga mavumbi ya ardhi. Baada ya kufinyanga mavumbi ya ardhi, Mungu akachukua hatua ya pili ya kupuliza pumzi ya uhai. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu ulianza na kifo hata kabla mambo hayajaharibika. Nikutie moyo, huu mwili tulionao ni nyumba tu ya mtu anamoishi. Kwa hiyo ulitazame kwa mtazamo wa mbali, ndipo utakapoweza kuelewa thamani na kusudi la Mungu juu yako. Mungu alipomuumba mtu alitengeneza sanamu, alafu alipomaliza akapuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mwili ulianza na kifo kabla mwanadamu hajaanza kuishi. Alipopuliza pumzi ya uhai ndipo mwanadamu akawa hai, akaanza kuona, akaanza kujielewa. Sasa Mungu alipomuumba mtu kusudi, alimpa kanuni au utaratibu wa kuishi katika mwili. Tusome ile mstari wa 16, sura hiyo hiyo. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Nadhani ni Kiswahili, kila mtu hapa ananielewa, Kiswahili kinaeleweka, na kama kuna lugha ambayo kuna mtu ambaye haelewi Kiswahili atanisamehe. Sasa Mungu anasema baada ya kumfanya mtu akawa nafsi hai, alimpa maelekezo, akamwambia matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala. Katikati ya ile bustani palikuwa na miti miwili, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akampointi akasema, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Nikuulize, nani aliyeleta kifo kati ya Mungu na mtu? Mungu anasema siku ukila utakufa, usipokula, si unanielewa? Wengi tunasikitika na kumlaumu Mungu. Kosa sio la Mungu. Mwanadamu alipokosa utii mbele ya Mungu, haya yaliyotokea ni malipo tuliyoyastahili. Adamu na mkewe hawakuvumilia. Mungu amesema siku ukila utakufa hakika. Kifo. Kwa hiyo tusimlaumu Mungu kwa namna yoyote. Na Mungu haikuishia kwa Adamu. Hata tunaposema leo Mungu ameweka njia mbili mbele yako. Kuna njia ya uzima na kuna njia ya mauti. Mtu anapomwamini Yesu anaingia katika uzima. Mtu asipomwamini Yesu, Biblia inasema amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hajamkiri Kristo. Asubuhi ya leo, mwana wa Mungu mwenzetu kamaliza safari, mimi na wewe bado tunapambana. Ni jukumu lako kuchukua hatua. Kila nafsi itaonja mauti. Ni nafasi ambayo Mungu ametukusanya mahali hapa tukumbushane. Sura ya 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, mstari wa 17, Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za makondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hayo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Neno la Mungu linasema Mungu akamkasirikia Adamu kwamba kwa kuwa umesikia sauti ya mke ukapuuza maelekezo niliyokuambia, ardhi imelaniwa, michongoma na miiba itakuzalia. Nini tafasiri yake? Michongoma na miiba ni maisha ambayo ni magumu, yamejaa changamoto. Kabla ya dhambi mwanadamu hakuwa na changamoto kubwa kiasi hiki, lakini matokeo ya dhambi, magonjwa, mambo mengi yakadhariwa. Kwa hiyo dhambi athiri yake ni kumtesa mwanadamu. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayesikia sauti hii, ni wakati wa kutafakari na kuchukua maamuzi sahihi. Mungu akamwambia, utakula mboga za kondeni mpaka utakapoirudia ardhi. Hapa kuna mambo mawili. Mwili, mtu mwanadamu anapokufa, mwili unairudia ardhi, lakini roho inavaa mwili mwingine wa kutokufa. Inategemea umejiandaaje. Asiyeamini atakufa mwili, lakini anao mwili mwingine atauvaa. Na baada ya kuvaa huo mwili utaelekezwa mahala utakapokwenda kuishi. Na aliyemwamini Kristo atakufa, mwili utazikwa, atavaa mwili mwingine, na atavaa mwili usiokufa, naye ataelekezwa wapi atakapostahili kuishi. Nikuulize wewe na mimi tuliopo leo hai, umejiandaaje? Wengine wanaamini kwamba wakifa biashara imeisha. Nakupa pole. Ukifa unabadili makao, unabadili mwili, na kama unafanya masiara ukijua kuna siku utapumzika, unajidanganya. Kupumzika ni maandalizi ulio nayo. Ili upumzike uwe na maandalizi yanayofaa. Umechagua nini? Kuna uzima mbele yako na mauti. Umechagua nini? Chagua uzima ili uishi. Sasa kwa nini mnasema upendo wa Mungu juu ya mtu? Tukamalizie malizie, mimi sichukui muda mrefu, tunaambizana, tukumbushane, tuchukue hatua. Sasa kuna watu wametegemea miungu watu. Unaamini hirizi yako ina uzima, wakati aliyekupa na yeye anakabiliwa juu ya hatima yake. Anakwambia nimekupa komesha, hii ni koma koma ya wachawi, hii mahala popote utaishi. Anakupotezea muda. Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake amelaaniwa. Kwa hiyo kuna watu wanalaana kabla ya wakati wa hukumu bado. Mwana wa Mungu, nikukumbushe, ipo neema.
Amen.
Ipo neema asubuhi ya leo kupitia safari ya ndugu yetu, inakuwa ni surprise kwako, ili wewe na mimi tutafakari. Maana hata huyu mpendwa alitamani kuwepo, lakini mwisho wake umeishia hapo. Kifo hakina umri. Kuna mtu anazaliwa na sekunda anaondoka. Hata wewe umri ulionao unapaswa mshukuru Mungu. Umekula vingapi? Umekunywa vingapi? Kwa nini uko hapa leo? Umeamka asubuhi umemshukuru Mungu. Watu tunakurupuka tukukimbia, hatujui aliyetuweka hapa. Utazani ulijiumba wewe. Sisi tumeumbwa. Hakuna aliye na dhamana ya kesho yake. Kesho yako anayo Mungu. Asubuhi ya leo ninakukumbusha, chukua maamuzi yako yatakao kufanya ufurahie. Tuangalie Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16, tutasoma mpaka 18. Ninakwenda kumalizia malizia tu, sianze kunitukana. Kulingana na maandalizi ulio nayo. Kuna watu wanaambiwa kwamba huwezi ukawa mtakatifu ukiwa duniani. Pole. Biblia inasema baada ya mtu kufa ni hukumu. Inategemea umemalizaje. Kama unajidanganya uyavuruge, utatubu dakika ya mwisho. Kifo hakina muda, hakina wakati. Hatujui ni nani atakayeondoka kesho. Ndio maana chukua hatua mapema, asikudanganye mtu yoyote kwa kukutumainisha. Hakuna aliyekamilika, wote tunasuasua. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee, kila amesema kila mwaminie asipotee, asiyeamini anapotea, anayeamini hapotei, bali ana uzima wa nini?
Wa milele. Natiwa moyo ndugu yetu kamaliza, amempokea Kristo. Yesu anasema kila aliyempokea atafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Aliyemwamini Yesu hafanyi hayo. Halo? Aliyempokea Yesu hana hayo. Ndugu zangu, tuko hapa kukumbushana. Chukua maamuzi, chukua hatua. Mungu amesema kila aliyemwamini atapata uzima wa nini? Wa milele. Mstari wa 18, malizie. 18 inasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la nani? La mwana pekee wa nani? Wa Mungu. Tunalo jina ambalo limekirimiwa kupita majina yote chini ya jua, nalo ni jina la Kristo Yesu. Kila mwaminie ana uzima tele, uzima wa milele. Chagua, unategemea nini? Wengine duniani hapa wana struggle na maisha. Tunaishi kwa changamoto. Kuvaa ni mbinde, kula ni mbinde, na kuokoka utaki. Duniani uteseke, uende jehanamu. Hivi uliumbwa hivyo? Mungu anakupenda, amemuinua mwanae abadilishe historia ya maisha yako. Uliishi duniani kwa kustruggle, Bwana akuandalie taji nyingine. Waliokudharau duniani, Mungu akakuinue, akakupe stahiki zako unazostahili. Biblia inasema atatufuta machozi. Aliyeniumba katika mfano wake. Natiwa moyo naposoma hapa na najisikia amani. Kwa hiyo hata mwenzetu aliyetangulia, kulingana na kila alichokipokea, kama alimwamini Yesu kwa imani moja na kutenda yale yanayopaswa, sasa hivi anaenjoy maisha. Kama mmebeba tunguli zenu mumeziacha nyumbani, mnaenda kanisani kubrandi, shauri yako, siku inakuja. Wana wa Mungu, tumalizie na ile sura ya 5 mstari wa 24 nimalize. 24 Biblia inasema, sura ya 5 Yohana hiyo mstari wa 24. Nitakwenda kuhitimishia hapo. Asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyempeleka yuna uzima wa milele. Narudia tena, amini amini nawaambia, yeye aliaminie neno langu na kumwamini yeye aliyempeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita katika mauti na kuingia uzimani. Kuna mambo mawili, kuna neno na kumwamini Yesu. Unalichukuliaje neno? Limeletwa na wazungu. Kwa hiyo kuna wengine wanasema kwamba Biblia wazungu walikaa wakaone watutawale. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu halina mawazo ya mtu, halitegemei kujaza mnofu hapa, linajitosheleza. Liamini neno alafu umwamini aliyempeleka. Nani? Kristo Yesu. Tuache biashara zingine. Mkimwamini Yesu na kuliamini neno, Biblia inasema una uzima wa nini? Umepita mautini kuingia wapi? Sasa unapita umesha kufa. Ngoma inachezwa hapa hapa. Yaani bado unaangalia, unavitamani vinavyopita hapa hapa. Unatamani mijengo ya watu hapa hapa, tunamalizana. Chukua hatua. Ulimwengu unatupotezea nini? Muda kuangalia vitu vinavyoonekana. Wengi tuko bize kutafuta maisha, wengi tuko bize kutafuta vitu vinavyoonekana. Hatuko bize kuwaza mambo ya Mungu, kuwaza neno la Mungu, kumuwaza mwanae aliyemtuma na kumuweka hapa ili tumwamini tupate uzima. Wana wa Mungu, uzima wa milele unao hapa hapa. Ukiliamini neno na kumwamini Yesu, unatoka mautini unaingia uzimani. Kwa hiyo ndio maana mtu akifia katika Kristo hatulii kama watu tusio na tumaini. Tunajua siku moja, saa moja tutakutana, tutasalimiana, tutafarijiana, tutatiana moyo. Mwana wa Mungu, ndugu yangu ulioko mahali hapa, nimekupa neno ambalo ulitafakari sana. Kama utasema ni ya mhubiri, mimi nimemaliza.
Siku moja utaniona hivi hivi unavyoniona na kanguo kangu haka haka. Bwana anakuambia siku ile ukusikia mtumishi wangu alisema na kuonyesha upendo. Mungu alitupenda bila kujali dhambi aliyoifanya Adamu. Maana tumeona Mungu akamwambia Adamu, siku kila utakufa, lakini ye Mungu akamtuma mwana alete uzima kwa mara nyingine kwa njia ya imani. Haleluya. Tunalo bado jukumu jingine, tunayo nafasi nyingine. Adamu aliharibu, lakini Yesu alikuja kuyatengeneza. Asubuhi ya leo Bwana ametoa nafasi ya wewe kutengeneza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Pastor na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno zuri. Kwa hiyo ni kila mtu amechukua cha kwake kitakujenga, na kama alivyosema mhubiri, wewe uliyechukua. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Pastor. Mniwie radhi tu, ratiba yangu hapo ilikuwa inasema baada ya neno salamu za rambirambi, lakini sasa naona tumepata wageni hapa. Mniwie radhi tu kwa muda mfupi nimwinue tena askofu wangu awatambulisha watumishi wa Mungu. Si vyema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, kazi moja ambayo mimi huwa inanipeleka msibani, huwa ninaenda kufariji. Kila mara nyingine tunapoendaga msibani huwa mnatutia majonzi. Yaani mtu amekuja kunifariji, ananitia tena majonzi. Sasa naona ninyi mnataka kututia majonzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Afadhali kidogo. Mmesikia wananiita askofu askofu, lakini niko na watumishi wa Mungu pia ambao tumeambatana, japo nafikiri usafiri uleta changamoto wakachelewa, na wapo wengine ambao wako wanakuja njiani, lakini niwaombe hawa watumishi wa Mungu wameshafika hapa, ni makanisa mbalimbali. Na naomba tu kwa dakika moja moja unasema jina lako na huduma unakohudumu, itapendeza. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa John Saulo, ninatumika AGGCI. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Poleni na msiba.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Askofu Stefano Kamuhanda, ni askofu mkuu wa kanisa la The Sign of the Dove. Niko hapo Geita. Ninawapenda sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Askofu Mkamato, kanisa la MMPT, niko hapo Geita. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tumesikia neno la Bwana. Lakini pia nitoe pole kwa familia hii pamoja na baba, pole sana kwa msiba mkubwa uliokupata, lakini tuko nyuma yako kukufariji na kukupa Mungu, maana Mungu ndio atoaje faraja nzuri kuliko mwanadamu. Mwanadamu anaweza akaja hapa kwa wingi unavyotuona, lakini tukakuongezea tu uchungu, ila mimi nikupe Mungu ili akufariji, kwa sababu yeye faraja yake ni nzuri zaidi. Ninaitwa Joshua William, ni askofu wa makanisa ya Voice of Salvation and Healing Church, Sauti ya Wokovu. Tuko Geita, lakini pia ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Pentekoste mkoa wa Geita. Na huyo askofu aliyepatwa na tatizo hili tuko naye kwenye baraza hili, tunafanya kazi ofisi moja. Amekuwa rafiki yangu tangu ametoka Bukoba. Tulimpokea Geita na hatuwezi tukamwacha akiwa amepatwa shida kama hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tuko pamoja na ninyi watu wa Sengerema. Nitoe pole kwenu, kanisa la Sengerema pamoja na wananzengo wote. Mungu awatie nguvu. Lakini neno moja ambalo nimesikia likihubiriwa hapa, mimi najua mkutano ule ambao unaandaliwa na wahubiri mara nyingi huwa hatuendi.
Na unaweza ukasema mkutano wa dini fulani tu, ya nini niende? Lakini mkutano huu, piga garagaza, utakuja tu. Sasa mara nyingi watu wanafikiri ni msiba, lakini mimi huwa sifanyi kama msiba, na ufanya kama mkutano ambao Mungu anataka mtu mmoja ampe Yesu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Hawanioni vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Niliwahi kwenda kwenye msiba kama huu kule Meru. Yule askofu akaniambia watu wa Meru wakifiwa huwa wanatulia sana. Sasa mimi nakujua wewe ni mhubiri wa Injili, niombe usiwachangamshe. Yaani naomba kabisa usiwafanye wacheke, usiwafanye wafurahi. Nikasema sasa siendi. Kama ndio hivyo naenda mwenyewe. Kwa sababu huwezi ukanipangia. Kama umeniita kuhudumu, usinipangie naenda kuhudumu nini? Au naenda kufanyaje kazi ya Mungu pale? Ah, basi ila usilete maneno makali makali sana. Nasema haya. Nikaenda msibani, nikapewa muda kuhubiri. Watu walikuwa wanatoka jikoni wanakuja kumwamini Yesu. Wanatoka huko wengine wanalia wanakuja kumpokea Yesu msibani. Nikaombea watu mbele ya jeneza wanatoka mapepo. Kwa hiyo unaweza ukawa umekuja hapa unaenda kuzika lakini una pepo. Sasa kwa nini pepo lisitoke sasa hivi kabla tujaenda kuzika? Kwani unaweza kukaa na pepo? Bwana asifiwe. Wengine wakaponywa ni wagonjwa. Tuko msibani, unaweza ukapona kwa sababu huu msiba Mungu anakuwepo hapo kwa neno lake. Sasa kwa nini ukae na tatizo lako? Kwa nini ukae wewe ni mgonjwa huko mahali hapa mgonjwa, tunaenda kuzika unalia mpaka unakufa tena. Sasa tunaleta msiba wa pili. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini huu ndio muda wako wa kumpokea Yesu, kwa sababu wengine walishindwa kumpokea Yesu wakamfuata Yesu usiku. Sasa wewe umfuate Yesu hata kwenye msiba. Umpe Yesu maisha yako, hatukutishi. Kufa kupo. Mwambie jirani yako kufa kupo. Mwambie tena kufa kupo. Na Biblia inasema kwenye Waebrania, kama vile tulivyowekewa kufa mara hii, baada ya kufa ni nini? Ni nini? Ni nini? Naomba tujibu wote, baada ya kufa ni nini?
Hukumu ni kazi, lakini ameambatana na wafanyakazi wenzi, mimi siwezi kuwafahamu. Angalau tu kwa heshima asimame mmoja aseme machache kabisa, kama nusu dakika hivi, sekunde 30 hivi zinatosha, itapendeza sana. Wakati wa sasa, kama una salamu za rambirambi.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio, mimi niliyesimama hapa ni mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chato, ambako mume wa marehemu Mwalimu Sadala anafanya kazi katika shule ya msingi ya Kikumbaitare, kata ya Kigongo. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chato alipokea kwa masikitiko makubwa na ameungana nanyi katika msiba huu. Ameweza kutoa usafiri wa kumsafirisha marehemu kutoka Geita mpaka nyumbani ambako tutakwenda kumstiri kule Nyamazugo. Lakini pia amegharamikia hii nyumba tunayoiona hapa na vifaa vyake vyote. Na labda mwenyekiti, niende moja kwa moja kwa salamu za rambirambi, huenda ikawa nisipate nafasi.
Asante sana.
Ziko salamu za rambirambi kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chato. Hizi zenyewe bado ziko kwenye utaratibu, zikishakamilika atapewa mfiwa ambako anafanya kazi. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuwatambulisha watu ambao wameambatana na mume wa marehemu. Ninaye mwalimu mkuu shule ya msingi Kikumbaitare ambako anafanya kazi mume wa marehemu Mwalimu Sadala. Samahani, naomba mahali ulipo Mwalimu Didas, naomba unyoshe mkono. Oh, karibu. Huyo hapa.
Asante sana.
Ndio, naomba ukae.
Asante sana. Amen.
Lakini pia Mwalimu amesindikizwa na walimu wenzake ambao wanafanya kazi kutoka kwenye staff moja. Ninao walimu wawili. Walimu, naomba msimame mahali mlipo na mnyoshe mkono.
Asante sana.
Asante sana. Lakini shule tunajua haitoki hewani, shule inatoka kwenye kijiji ambako kuna watu pia wanakaa. Kile kijiji cha Ikumbitare kimemtuma mwakilishi mmoja kwa sababu ya shida ya gari. Tunaye mwakilishi mmoja wa wanakijiji kutoka kwenye kijiji ambako Mwalimu Sadara alikuwa anaishi pamoja na marehemu. Naomba yule mwakilishi kutoka kwenye kijiji yule, naomba unyoshe mkono. Asante sana. Lakini hawa wote niliowatambulisha hakuna ambaye anajua kuendesha gari. Tunaye dereva wetu yuko mbali kule. Sasa hatuwezi kumuona, tunaamini yuko kule kwenye gari, si ndio jamani?
Amen.
Basi kifupi tu kwamba niwashukuru na poleni sana kwa msiba,
Asante sana mwakilishi wa mkurugenzi.
kwamba mimi hawajanifahamu. Mimi naitwa Mwalimu Masumbuko Lawrence Manyasi, ni afisa elimu kata ya Kigongo ambako mwalimu anafanya kazi.
Takupatia maiki, utazungumza na utatoa rambirambi yako. Karibu sana. Wakati huo wanaita nani DJ?
Ni mwanakikundi mwenzetu. Tunaungana na Edita, mtoto wetu ametuacha katika mazingira magumu, lakini ndo hivyo, wote tuko kwenye safari moja. Tunachomuomba mama aendelee kuomba na kusali, asiendelee kulia sana, kwa sababu sala na maombi ndio yanaleta faraja ndani ya moyo. Asanteni sana.
Asante sana. Nikutie moyo tu mama, asubuhi ya leo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Salamu alaikum. Niliyesimama hapa ni mwanachama wa kikundi cha kufarijiana. Mama huyu aliyepata matatizo ya mtoto wetu kuondoka ni mwanakikundi mwenzetu, lakini tunaungana naye wanakufarijiana wote kwa kumpa pole na kwa kumwombea. Kikubwa ni kumpa faraja, tusimpe mambo ya ghadhabu.
Amen.
Tumshukuru Mungu. Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe.
Asante.
Asante.
Labda tafsiri itabidi nifundishwe. Asante sana, endelea.
Taratibu za kikundi chetu zimeshafanyika, nafikiri atazipata muda si mrefu. Asanteni.
Asante sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Nimeokoka na nampenda Yesu.
Asante.
Nashukuru sana wachungaji na maaskofu kwa kutuletea neno la leo. Kwa kweli asiyesikia mwenye masikio anafanyeje?
La asikie.
Tumehubiriwa yote ambayo yako duniani na tumefundishwa na tumeonywa. Tusiwafuate wanani? Waganga. Kumbe hatupo hapa. Tumfuate Mungu. Mimi kwa jina naitwa Monica Peter, ni mwenyekiti mstaafu wa tawi la Yanga Mtunduni, baba wa familia hii ambaye ni mtoto wetu Jenipher, ambaye kama ni mdogo wangu, baba mwenye mji huu tunaye na ni mwenyekiti wangu wa sasa wa tawi la Yanga Mtunduni. Napenda kutoa pole sana kwa ndugu, marafiki, wachungaji wangu Geita, mlikokuwa maaskofu wote. Jamani, tuseme tumshukuru Mungu kwa sababu tumeambiwa siku za mtu aliyetulia, sisi ambao tumezaa wanawake tuliozaliwa na mama zetu, siku nyingi za kuishi hapa ni ngapi? Ni chache, wala hazihesabiwi, si ndio hivyo jamani? Jamani tu mimi nasema hivi kwa niaba ya kikundi cha tawi la Yanga Mtunduni, tunazo salamu zetu za rambirambi kwa baba yetu. Tulisema kwamba baba yetu tumeishi naye vizuri sana, na pia kama ni mwenyekiti wetu, mimi nasema tu baba pole kwa huu msiba, mama pamoja na makaka zake, poleni sana, sababu tunasema msiba hatujawahi kuzoea, ila kila siku unatokea, lakini hatujawahi kufanyeje kuzoea. Mimi nasemeni tu kwamba wananchi wenzangu, hapa nilipo mimi ninawakilisha tangia msiba ulipotokea, tumefanya kazi mbalimbali katika familia hii. Pia tumeweza kuleta viti kwa ajili ya kukaa watu, ndugu, marafiki na jamaa wanakotokea. Watu wametoka Bukoba na sehemu mbalimbali. Pia mpaka sasa hivi ninaomba nikabidhi rambirambi yangu 600,000 kwa baba na mama. Baba, naomba karibu kwa kupokea rambirambi. Nasema poleni sana ndugu na jamaa na rafiki, tumuombe Mungu atusaidie na sisi tujipange kwa ajili ya kupokea ufalme wa mbingu.
Vinavyokalia hivyo ni mojawapo ya huduma ambayo tumeitoa hapa. Vile viti vyeupe Vile vile tayari tumeisha toa rambirambi yetu ya shilingi 300,000. Baba wa familia ameisha ipokea. Naomba kuwasilisha.
Baba wa mbinguni aendelee kuwafariji. Faraja ya kweli ni Mungu mwenyewe. Faraja ya mwanadamu ni ya muda mfupi, lakini Mungu atasimama katikati yenu. Mungu ameruhusu, amejeruhi mioyo yenu, lakini jipeni moyo, ataendelea kuwatetea na kuwainua. Nimesimama mbele yenu kuwakilisha vikundi vya sokoni. Kuna kikundi cha kwanza, mwanamke na maendeleo, mama tuko naye, mimi ni mwenyekiti. Tunaendelea kukusanya rambirambi zetu, lakini pia kuna kikundi Amani Soko Kuu, mama ni mwenzetu, tuko pamoja, tunalia na wewe mama. Tunaendelea kukusanya rambirambi zetu, baadaye tutakabidhi kwa muhusika. Mungu aendelee kuwafariji. Mtumishi wa Mungu, asante kwa neno la uzima. Aliye na sikio asikie, maana roho ayambia nini makanisa.
Asante sana. Kwa muda milele amen.
Amen. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Eladius Fortunatus, ni mwenyekiti wa nizamu katika kikundi kinachoitwa Wamasekuse, kinapatikana Soko Kuu Sengerema. Mama wa mpendo wetu aliyetutoka tupo naye, tumeleta matenti kama kawaida. Haya matenti yanapatikana kwenye kikundi chetu, ni sehemu ya huduma mwenzetu anapopatwa na shida tunaleta bila kuchaji gharama yoyote. Lakini pia tuna ubani wa shilingi 300,000 ambao baadaye tutaukabidhi. Bwana asifiwe. Tuliopo wote hapa jamani, kufa kupo, na sote tunaohudhuria kwenye misiba ujue kwamba unakuja kuchukua zamu yako. Zamu zetu ziko njiani zinakaribia. Kwa hiyo ninaomba tumwombee mama, maana msiba uzoeleki, ila wote tutakufa hakika. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Niliyesimama hapa ni mwakilishi wa kikundi kutoka Geita. Mama mchungaji Odeta ni mwenzetu huko Geita. Tupo pamoja naye kwa shida na raha. Si tumetangulia wachache, lakini wenzetu wako nyuma, nafikiri bado hawajafika. Tunatoa pole sana kwa Odeta na mchungaji na dadangu hapa. Poleni sana kwa msiba mkubwa uliowakuta. Hakika msiba hauzoeleki. Mchungaji amesema hakika kila binadamu ataonja mauti. Mwenzetu ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Tuweke tu imani kwa Mungu kwamba ipo siku tutakufa. Utaratibu wa kikundi chetu tutaufanya tukiwa na Odeta huko Geita. Asante.
Asante sana mama.
Waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Mimi niliyesimama hapa mbele ni mwenyekiti wa kikundi cha Obwambi, yaani ni watu kutoka mkoa wa Kagera. Mama mfiwa ni mwenzetu, tunakuja kutoa salamu zetu za kumfariji ili Mungu ampe uvumilivu kwa janga lilompata. Kwa hiyo katika utaratibu wetu tumeweza kutoa salamu zetu za rambirambi, tumeisha mkabidhi, ila tu tunaomba Mungu awape uvumilivu katika huu msiba mkubwa. Asante sana.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Nimerudi tena mara ya pili kwa ajili ya kuwakilisha kikundi cha Wamoja. Mwenzetu Edita tunaye kwenye kikundi cha Wamoja, na kile cha mara ya kwanza ilikuwa kufarijiana. Kwa hiyo kufarijiana na Wamoja ni vitu ambavyo vinawiana kwenye shida na raha. Rambirambi zetu sisi tumeshakabidhi kwa mama, tumeshamjali, ila tunaendelea kusali na kuomboleza baba na mama. Mungu aendelee kuwapa nguvu. Asante.
Asifiwe.
Asante mama. Amen.
Basi kwanza mimi awali ya yote nipende kutanguliza pole kwa familia hii, lakini na wanajamii wote ambao tumeguswa na msiba huu. Nirejee kwenye maneno ya kiongozi wetu wa ibada hapa alivyosema, mara nyingi tukifika katika makusanyiko ya namna hii sio nafasi ya kuhuzunika, badala yake tunapokuja kuwaona wafiwa tunawatia faraja na kuwasaidia ili kuondokana na ile hali ya hofu Na kujihisi kama wako peke yao. Kwa hiyo tunapofika mahali kama hapa ni kuwaonesha umoja na kuwatia nguvu na kuwaonesha kwamba haya mambo kwenye jamii yapo, na hivyo kama wote waliotangulia kupita hapa kwamba msiba huu unatuelekeza sote kwamba sasa leo ni kwenye familia hii, lakini pengine labda wakati unaofuata ni katika familia zetu. Niko hapa mbele yenu kumwakilisha mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ameniomba niweze kufika hapa kutoa salamu zake za lambilambi, nami ninafika sasa kwa ajili ya kuwapa pole wafiwa wote na wananchi wote mliokusanyika mahali hapa. Poleni sana, na aliyetangulia mbele yake ndio nyuma yetu, na nyuma yetu basi ndio mbele yake. Sisi tunawatakia pole familia yote. Basi kwa vile nimeambatana na rambirambi, namuomba mhusika asogee niweze kukabidhi rambirambi hizo. Lakini pamoja na hayo ameniagiza na kuelekeza kwamba basi baada ya hapa taratibu nyingine zitafata, na hivyo tutakuwepo hapa msibani bega kwa bega kwa ajili ya kuwafariji wafiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Huo ndio mwisho.
Historia fupi ya marehemu Jenipher Elias John enzi za uhai wake. Ndugu Jenipher Elias John alizaliwa tarehe 9 mwezi wa pili 1993 katika kijiji cha Igogobi, kata ya Nyampurukano, wilaya ya Sengerema, akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu wa bibi na bwana Elias John. Ndugu Jenipher Elias John alisoma shule ya msingi Pambalu iliyopo kata ya Ibisabageni, wilaya ya Sengerema kuanzia mwaka 2000 hadi 2006, na mwaka 2007 alichaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari Mwabaruhi na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2010. Ndugu Jenipher Elias John alipata ubatizo tarehe 27 mwezi wa 6 2009 na kipaimara tarehe 12 mwezi wa 7 2009 katika parokia ya Yesu Kristo Mfalme. Ndugu Jenipher Elias John aliolewa tarehe 3 mwezi wa 10 2020 na Bwana Benedicto Huseni Sadara na kubahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Ndugu Jenipher Elias John alianza kuugua mwezi Novemba 2021 na kupelekwa hospitali ya Mission Sengerema na baadaye hospitali ya Rufaa Bugando akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Ndugu Jenipher Elias John alitibiwa katika hospitali teule ya Sengerema na kupewa rufaa ya kwenda hospitali ya Rufaa Bugando na kupata nafuu tarehe 25 mwezi wa 7 2024. Alizidiwa ghafla tena na kupelekwa katika hospitali ya mkoa wa Geita. Kabla ya kupatiwa matibabu akawa amefariki. Ndugu Jenipher Elias John alifariki tarehe 28 mwezi wa 7 2024 majira ya saa 1 asubuhi katika hospitali ya mkoa wa Geita. Marehemu ameacha mgane na watoto wawili wote wa kiume. Shukrani. Shukrani za dhati ziwaendee wafuatao: madaktari na wauguzi wa hospitali ya Sengerema, Bugando, Waja na hospitali ya mkoa wa Geita, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato, walimu wa shule za msingi na sekondari wa wilaya ya Chato, viongozi na wananzengo wote wa Mwabaruhi, Sengerema, Kikumbaitare, Chato, na viongozi wote wa dini wa Sengerema, Chato na Geita, ndugu na jamaa walioshiriki katika kuokoa maisha ya ndugu Jenipher Elias John. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya marehemu Jenipher Elias John ya hapa duniani. Hakika mawio nayo ina machweo yake. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni.
Kwa kweli tulipopata hili tukio tulihuzunika sana, kwa sababu mzee wetu Elias ni mwanachama wetu, tunaendesha naye barabara pale. Tulisikitika sana, lakini tupo kwa ajili ya kumtia moyo na tuna mchango wetu Bado tunamalizia, muda si mrefu tutaweza kuwakilisha. Mimi naongea hapa kama mwenyekiti mkuu wa kituo cha Mabarui Center. Asanteni sana.
Asante sana mwenye wa marehemu. Niombe kitu kimoja sana kufungua jeneza hapa waje, lakini wakati tunaaga mwili hapa, naitwa Mama Mgole. Mama Mgole huyu amesema wa baadhi ya wafiwa, kwa sababu sio gari kubwa, baadhi ya wafiwa wataingia kwenye gari hilo. Sasa kama na wewe labda na gari binafsi,
Na watakaobaki hapo wakisubiri tutoke kule malaloni, na wao pia Mungu walinde. Tunaomba usalama na amani na Roho Mtakatifu atawale katika jina la Yesu Kristo. Isiwepo hatari wala balaa yoyote ile, bali waende na kurudi salama kwa ajili ya kurudi mahali hapa Bwana. Tunasema asante Bwana, kwa sababu hatuna mashaka na wewe. Wewe ni Mungu siku zote za maisha yetu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
amen.
Amen.
Mwanabendi, okay. Haya DJ uko wasiliana na mwanabendi hapo. Tayari maombi tumeshaombewa na baba askofu wa
Ijua habari ya kesho yako, moyo wako ungeujaza na amani. Ninajua bado hujajua habari ya kesho yako, ndiyo maana moyo wako umejawa na mawazo. Usiyaweze maisha yako ya leo, hebu yaweze maisha yako ya kesho. Usiyaweze maisha yako ya leo, hebu yaweze maisha
Kesho, maana maisha yako yote, maana maisha yako ya leo yote ni ushuhuda wako wa kesho. Acha yote haya uyaone, uyaone, uyajue, uyajue na uiandike, kusudi ili uyakumbuke. Na ombi langu ninalokuomba, jifunze muulize Muumba kwa kesho yako na kwa habari ya mapito yako, muulize Muumba. Na ombi langu ninalokuomba, muulize Muumba kwa kesho yako na kwa habari ya mapito yako, muulize Muumba. Atakutuliza kulia, atakunyamazisha, atakutuliza kulia, atakunyamazisha, atakutuliza kulia, atakunyamazisha.
Ni umeme
Usikiri kushindwa wala kuwaza kushindwa, usikiri wewe kushindwa wala kuwaza kushindwa. Bwana Yesu yuko nawe, Bwana Yesu yuko nawe, Bwana Yesu yuko nawe, Bwana Yesu yuko nawe. Najua kuna mambo yaliyokukatisha tamaa. Najua kuna mambo
umeacha kule kule,
yaliyokushinda. Jifunze kumuuliza Muumba kwa habari ya kesho yako na kwa habari ya mapito yako, muulize Muumba.
wanaona kuanzia panaonekana kabisa.
Na ombi langu ninalokuomba, muulize Muumba kwa kesho yako na kwa habari ya mapito yako, muulize Muumba. Yaoni ya sirini mwako wala maumivu ya moyo wako. Ufumbuliwe macho leo uione, uione kesho yako. Ufumbuliwe macho leo umuone, umuone Muumba wako, na muone Muumba wako leo, na umwite Muumba wako. Atakutuliza kulia, atakunyamazisha, atakutuliza kulia, atakunyamazisha, atakutuliza kulia, Atakunyamazisha.
Mwamba wenye imara yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia
Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kuzii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi Bwana, naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa.
Liko lango moja wazi, liko lango
moja wazi, ni lango la mbinguni. Na wote waingia watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Oh, Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa,
Mungu anakutia nguvu. Ndio maana tunaimba hizi nyimbo ili utiwe nguvu. Nani aliponifia mti kweli mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, aliponifia mti mwana
huyo
Ibra, popote ulipo njoo hapa.
wa Mungu, damu ya Yesu, ya Yesu ya thamani, uniokoa makosani, uniendesha wokovu, kweli mwana wa Mungu, Wa Mungu, Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima kweli mwana wa Mungu, hicho kijito cha gara leo jivike kwa kuzama kwake uone uzima kweli wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, kwake uone uzima kweli mwana wa Mungu. Jina lake Yesu kutuondolea. Amen. Sana. Haya, asante. Wakati tunamalizia malizia hapa, mwanabendi hapo atakuwa naimba fundi mitambo. Basi tutamalizia watumishi wa Bwana kuaga, alafu kwa ajili ya kuaga mwili, wachungaji tuage mwili.
Basi wakati mwimbaji anaendelea.